Familia moja inalilia haki baada ya mjamzito kufariki kwa njia isiyoeleweka katika hospitali ya St. Teresa, kaunti ya Kiambu. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo Hellen Wanjiru alikuwa katika hali sawa kabla ya kuanza kuvuja damu kabla ya kujifungua.
Sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanywa kubaini chanzo cha kifo hicho huku kukiwa na madai ya utepetevu.
Majonzi na mzongo wa fikra kwa jamaa za Hellen Wanjiru hapa katika hospitali ya St. Teresa. Kulikuwa na purukushani kiasi huku wakitaka majibu ya kilichojiri kupelekea mpendo wao kuaga dunia. Matarajio ya furaha walioisubiri sasa ilitumbukia nyongo. Kisa ni kufariki kwa Hellen baada ya kuvuja damu akisubiri kujifungua.
Sasa wakati aliingia hapa ndio alikuta ye ako in a very bad mood, akamwangalia akaona ako sawa. Wakati walikuwa naongea na yeye akisimama hivi, ndio aliona alikuwa tu anaona akibleed, akashindwa nini inaendelea, akaita ma nurses, nobody is caring about it.
Aidha, kuna madai ya mapuuza kutoka kwa wahudumu wa afya katika kituo hicho cha afya.
A sister of the husband had to come, who is a nurse, all the way from Kiambu. She actually bulldozed her way and went into the theater and found that the patient had died. And she's the one who broke the news. The hospital never broke the news to the deceased.
Wafanyikazi wawili wa hospitali hiyo wamekamatwa huku daktari aliyehusishwa na upasuaji wa Hellen akiwa bado anatafutwa. Helen Aura, NTV.